Yes, ni wiki nyingine tena tunakutana hapa kupitia PMTV Tanzania kwa ajili ya kujadili yale ya kimichezo ambayo yamejiri kwa takribani wiki nzima. Hii ni Sports Replay ya PMTV. Langu jina ni Petro Mzigu, na kama ilivyo kawaida mara zote huwa siko peke yangu, lazima tunakuwa tuna mgeni ambaye kwa pamoja tunakuwa tunapita naye katika safari ya kile ambacho kimetokea kwa takribani wiki nzima. Na hii leo ndani ya Sports Replay nipo na Hans Raphael. Pengine naweza nikasema ni sura ambayo kupitia PMTV unakuwa haujaiona mara kwa mara, na yeye anakuwa ni mgeni wetu mwingine ambaye kwa mara nyingine tena inakuwa ni mara yake ya kwanza kutua ndani ya Sports Replay ya PMTV. Bwana kaka, Uko vizuri?
Bana, mambo vipi? Unyama mwingi.
Mambo yanaenda?
Shwari.
Hiyo unyama mwingi sasa ikitumika, unajua mashabiki wetu wa Simba na Yanga, unaweza umetoa zako tu neno lakini kumbe ushawahi kulitumia Simba.
Kolo sana wewe.
Akasema "Huyu kolo sana."
Kolo sana.
Hapo Hapo anaenda anakata kale kakipande anakapachika pale.
Simba mwingi. Simba sana.
Unyama mwingi. Bwana, uko vizuri kaka?
Mimi namshukuru Mungu kabisa.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu kabisa.
Bwana, weekend ndio hii hapa inaendelea.
Ya, ni kweli kabisa. Vibe kama lote tuna enjoy.
Au sio?
Jua ndo kama hivi unavyoliona linawaka. Dar es Salaam kumechangamka kweli kweli.
Wana ulivyosema vibe kama lote, nikwambie tu kwamba hapa tulipo panaitwa Positive Vibes.
Vibe, yeah.
Kwa vibe kama lote na ni weekend na tuko Positive Vibe of course. Sehemu ambayo nawe pia mtazamaji wa PMTV unaweza ukafika na kupata vyakula mbalimbali, eneo zuri ambalo unaweza ukawa ni la mtoko wewe na mpenzi wako, wewe na rafiki zako, au pia unaweza ukaitumia eneo hili kwa ajili ya kufanya vikao wewe pamoja na kundi lako lolote ulilonalo, kwani sehemu kubwa unapata vyakula vya aina mbalimbali. Bwana Hans, hii ni Sports Replay na hii ni sehemu ambayo kama nilivyokuwa namjuza mtazamaji tunapitia yale yaliyojiri kwa wiki nzima na of course tunaanza kwa kuangalia yale ambayo yametokea sana katika mitandao ya kijamii na pengine kupata engagement kubwa sana kutokana na kile ambacho kinakuwa kimeongelewa, lakini kwa ukubwa zaidi tutaunganisha na jambo letu moja tunaita headache. Kwa hapa leo tunaua ndege wawili Kwa jiwe moja.
kwa jiwe moja. Sawa, sawa, sawa.
Ina maana katika zile mada nyingi ambazo zimejitokeza mtandaoni kuna mada moja ambayo imepasua sana kichwa. Sasa leo tunapiga vyote viwili kwa pamoja.
Ah, safi sana.
Of course kubwa zaidi kupitia mtandao wa Instagram wa mchezaji Fiston Mayele Kalala, nyota wa zamani wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Utakuwa unafahamu mtazamaji wa PMTV, siku 5 zilizopita aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ilikuwa ni mara baada ya timu ya Kongo kuondoshwa katika michuano ya AFCON. Yeye aliandika, "Chuki ya nini? Mimi sio Mtanzania. Mbona nilikosea kucheza timu za Tanzania ni nini?" Alafu kaweka na ile emoji mtu kama anajiziba uso hivi.
kama Anajiziba.
Of course hii ilikuwa ni mara baada ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kutolewa katika michuano ya AFCON dhidi ya timu ya taifa ya Afrika Kusini. Sasa mara baada ya jambo hili kutokea, kuna mengi ambayo yalikuwa yameongelewa mitandaoni kuhusiana na kile alichokipost Mayele, lakini kubwa zaidi ni pale ambapo Haji Manara alienda kucomment katika ile post na kuandika anamuomba afute ile post, lakini Mayele akasema hawezi kufuta, amechoshwa na majini. Nafikiri uliona ile comment.
Niliona ndio.
Kuna umecheka kwanza mzee.
Kwanza picha linaanza. Ilikuwa kama saa 8 kasoro hivi usiku. Unajua tumemaliza kucheki mechi za AFCON. Sasa unajikuta umebaki mtandaoni sasa umeposti wewe mwenyewe afu unajaribu kuscroll unaangalia kitu gani ambacho kinaendelea. Ndio nikakutana na ile post. Watu wengi walikuwa washalala, lakini pia wapo baadhi ambao walikuwa wako mtandaoni. Nikasoma ile kitu, to be honest nilishindwa kuelewa. Mayele amekuwaje? Amelewa, ana stress, yani kwa mchezaji kama yule ambaye amefanyiwa makubwa na mashabiki wa soka Tanzania, viongozi wa Yanga wamemlinda, wamemtetea. How comes leo anazungumza haya? Kwa hiyo ile nalala nilikuwa najiuliza, yani imekuwa kuwaje? Sikupata majibu.
Lakini kimsingi nilijua itakuwa ni issue kubwa sana kwa sababu nawajua vizuri mashabiki wetu na viongozi jinsi ambavyo huwa wana react. Na kimsingi ilikuja kuwa hivyo. Reaction imekuwa ni kubwa sana, wiki nzima topic imekuwa ni ya Mayele.
Mayele.
Kwenda mbali zaidi mpaka majini na nini.
Sasa of course wakati tunalipitia hili swala tutakuwa pia tunaenda huko mitandaoni kuangalia namna kila mmoja ambavyo alikuwa anatoa maoni yake. Lakini wewe binafsi mara baada ya Mayele kuposti ile jambo, umeshatueleza namna ambavyo ulifikiria kwa mara ya kwanza. Lakini alichokuwa analalamika zaidi Mayele ni mashabiki. Kwamba kuna mashabiki wengine anawafahamu kabisa ni mashabiki wa Yanga. Na alienda mbali na kutaja hata viongozi baadhi kwamba wanamsemea vibaya. Inaweza ikawa kwamba Mayele ni jambo alitungua kutoka hewani.
Kimsingi kila binadamu huwa anakosea. Na katika hili mimi binafsi nahisi au maono yangu ni kwamba Mayele amefanya mistake. Kimsingi wenzetu huwa wanawajenga wachezaji. Nazungumzia sasa barani Ulaya kwa mataifa ambayo yameendelea. Wachezaji wanapata mafunzo ya theory lakini pia wanapata mafunzo ya practical. Kwa maana gani? Huko kwenye practical atakuwa uwanjani, jinsi ya kupiga pass, unaona kufanya step overs, jinsi ya kupiga free kicks na vingine. Lakini kuna vitu vingine inabidi wapate nje ya pitch ambao sasa ni kwenye theory. Hapo tutakwenda kusoma positioning awareness, mfumo wetu unahitaji nini, poteza mpira tutakiwa tufanye vipi pressing, umeona eh? Tukiwa tunashambulia tunatakiwa tushambulie vipi, tupitie wapi, spaces ziko wapi, kwenye transition tunafanya nini. Hivyo vitu kwenye theory lazima tuvijue kwa kina. Lakini bado huku kwenye theory tunakutana pia na jinsi ya kuzungumza na vyombo vya habari.
Maisha nje ya pitch sasa.
Maisha nje ya pitch. Kwamba hapa tuna ukomo, tunatakiwa kufika, hapa hatutakiwi kufika. Kimsingi ukiangalia wachezaji wetu huku kwenye masuala ya kuzungumza bado tuko chini, lazima tukubali. Hata zile interview kabla ya mechi na baada ya mechi, kuna vitu unaweza kukuta mchezaji anaulizwa, vitu anavyojibu unaona kabisa ni shida. Lakini wenzetu ambao wametutangulia tayari washakula training ya kutosha. Mtu akihojiwa jibu analotoa wewe mwenyewe unaridhika, unasema kweli huyu ni professional player. Kwa Mayele ni mchezaji mkubwa na mzuri mwenye talent ya hali ya juu. Kwanza amebarikiwa kasi. Pili ni center forward mwenye kila aina ya movement. Yaani yule mwamba ukitaka kwenye counter attack anakuweka. Ukitaka mipira ya juu ya cross anakuweka vichwa. Ukitaka acrobatic anakuweka. Ukitaka zile sijui curved movement anakuweka.
Kwa unaweza kupokea mpira namna unavyokuja kwa namna yoyote.
Vyovyote vile. Amefunga magoli ya kila namna. Nadhani kwangu mimi ni namba 9 bora kuwahi kutokea nchini. For sure.
Okay.
Yeah. Kwangu mimi Mayele, Meddie Kagere ndio wanakuja hawa kina Tambwe. Kwangu mimi.
Okay, sawa sawa.
Ni mmoja kati ya washambuliaji hatari kuwahi kutokea kwa sababu ni complete center forward. Issue ni moja. Kwenye pitch yuko vizuri ila nje ana upungufu kidogo. Ana mapungufu.
Kwa maneno nataka useme kabla hata hili lililotokea wiki hii ulikuwa umeshawahi kwanza kuona kitu kama hicho?
Kwa mara ya kwanza nimeona mapungufu ya Mayele nje ya uwanja siku aliyosema Azam wanakamia mechi. Kimsingi ile kauli kwa mtu professional haikuwa sahihi. Lakini kipindi kile kila ukijaribu kukosoa mashabiki wa Yanga lazima watakujia juu. So, yani unamzungumzia vipi top scorer wetu kwamba amekosea? Watakuona wewe jao. Lakini kimsingi kipindi kile alikuwa ashaharibu. Yani by professional huwezi kufanya vile, huwezi kuzungumza vile dhidi ya timu pinzani kwamba inakamia na nini. Kuna kauli pale ziliendelea, sio hatua kande, sio vitu gani, yani vitu ambavyo then na la juzi nalo
Kapiga tena.
limekuja kushindilia kwamba huyu mwamba yeye linalokuja kichwani anaongea. So kimsingi kwangu mimi Mayele amekosea, amewakosea heshima mashabiki wa Yanga na mashabiki wa soka wote nchini. Amewakosea pakubwa viongozi wa Yanga ambao Kwangu mimi nahisi ndo wamemfanya kuwa hivi, kwa sababu Mayele akiwa AS Vita hakuwahi kuwa hata na robo ya ukubwa aliokuwa nao Yanga. Mayele sikumbuki amekuja na followers wangapi, lakini sikumbuki kama hata alikuwa na followers 50,000.
Lakini hiyo ilihalalisha watu kumsema
kwamba
sawa, amemfanya awe mkubwa, lakini inakupa uhalali wewe wa kufanya chochote unachotaka mbele yake.
Issue ni moja. Ukishakuwa mtu maarufu, tegemea kusemwa, tegemea kukosolewa. Unapokuwa mtu maarufu professional, watakiwa kuwa na kifua cha kuweza kubeba mambo yote mazuri na mabaya. Unamwona Harry Maguire amesemwa kila aina ya matusi.
Mpaka na mbunge wa Uganda, eh?
For sure. Yeah. Hadi na wachezaji.
Na aliiona ile.
Aliiona ndio. Van der Vaart mwenyewe amewahi kusema ukienda kwenye ligi daraja la tatu ya Uholanzi unakutana na wachezaji zaidi ya 50,000 kama Harry Maguire. Imagine kauli kama zile. Lakini hakuna siku Harry Maguire amewahi kutoka kureact kwa kauli chafu kwa kitu kilichokuwa kinaendelea. Yule anajua kabisa ni professional. Yule anajua kabisa mimi ni kioo cha jamii. Yaani nina limitation, kuna sehemu natakiwa kuzungumza, kuna sehemu kuna mipaka. Kauli yako moja inabadilisha hali ya hewa ya dunia nzima. So aliishi kwenye mstari. Imefika moment mambo yameisha. Harry sasa hivi akikosekana Man United watu wanaanza kuzungumza hali nini tena. Juzi kapata injury hapo watu wameanza kusikitika.
Watu wameanza.
Hakuna kitu kinachoishi milele. So Mayele alitaka kujua kwamba yeye ni kioo cha jamii. Hakuna siku watu watampongeza tu. Yaani kila siku wewe unapongezwa unapongezwa, no. Kuna siku watakucriticize. Kilichotokea, Mayele hakuwa na wakati mzuri kwenye AFCON. Ni mechi moja tu dhidi ya Tanzania ambayo alianza. Mechi nyingine zote alitokea bench. Hajafunga goli, sina kumbukumbu kama ameassist.
Mechi na Tanzania hata on target ile.
Hata on target hakuna.
Haikuwepo.
Bacca na Mwamnyeto walimpoteza. Baada ya ile game kuna posti yake aliposti kama anatusema Watanzania. Tulichukulia kama utani. Anatusema kwa sababu tuna kijana wetu huyu amekuwepo hapa Tanzania na nini. Lakini kimsingi hata Watanzania nao baada ya kuona ameshindwa kuperform itakuwa walimtania. Wewe bwana, mbona uperform bwana? Wewe umekwisha bwana. Alichotakiwa Mayele kufanya ni kureact uwanjani, kutuonyesha kwa miguu yake kwamba mimi naweza, afu naweza nikawaziba midomo. Sasa yeye kaamua kureact na mdomo wakati yeye ni mchezaji wa mpira wa miguu, na kaenda mbali zaidi kuwasema mashabiki hadi viongozi, which is too bad.
Bwana, kwenye ile swala la majini, wenyewe natamani kujua kwamba Mayele alikuwa anamaanisha nini, kwa sababu ile kauli imeleta tafsiri ambazo kila mtu alikuwa anaizungumza kwa namna yake. Wengine wanazungumza kwamba pengine anahisi huko aliko kuna vitu anatumia ambavyo vinamfanya vinaendelea kumhunt kwamba asifanye vizuri au la. Yawezekana hiyo ipo au ni inaweza ikawa ni imani ambayo mtu anakuwa nayo baada ya kuanza kuhisi mambo fulani yaendi vizuri.
Kimsingi katika huo upande siwezi kuzungumzia sana kwa sababu sijui hasa katika upande wa majini kinachomsibu. Lakini mashabiki wetu wa soka ninazijua sana kauli zao kwa sababu ninayaishi hayo maisha ya mtandaoni. Unaweza ukaizungumzia maneno Simba au Yanga yakawa ni kweli, lakini shabiki hataki kusikia hivyo vitu kwa muda huo. Akasema subiri, tutakutumia majini, tutakutumia jini wewe. So, sometimes inawezekana Mayele aliambiwa hivyo na yeye akahisi ni kweli, Akalivaa.
Akalivaa kweli.
Vitisho vipo, lakini vitisho ambavyo vya Simba na Yanga ambavyo havina uhalisia.
Uhalisia. Bwana, sasa Mrisho Khalfan Ngassa, nyota wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans, yeye aliweka video akiwa anapiga style ile ya kutetema. Akaandika, kuna kipindi nilihamia timu nyingine kutoka Yanga nikakuta kule mashabiki wachache. Nishazoea shangwe, kufunga kukawa shida. Nikasema ndio nimeisha au, lakini sikuwaza majini. Kuna wachezaji wakitoka Simba, Yanga, Azam kufunga ni ngumu. Wanaenda timu mashabiki wapo 30. Mpinzani haogopi chochote. Uwezo wako ndio watakiwa uwaonyeshe. Sasa umeondoka katika timu, Umeuzwa, watu wamepiga pesa, wamefurahi, unakuja umetupiwa jini. Basi Feitoto angekuwa chizi, majini ya kusafiri na majini ya hapa hapa yanamuona. Hahaha, timu ni kubwa kuliko mtu yoyote. Hii ni story fupi. Wachezaji, kuna maisha baada ya soka, tuishi vizuri na shule tulizopita. Kesho tutasomesha watoto wetu kwa ada ndogo. Well, hii kauli ya Mwisho Ngassa.
Pigilia msumari pale. Yaani weka nukta hapo. Alizungumza kila kitu. Yaani kimsingi tumefanya mahojiano na meneja wa Mayele aliyemleta Mayele. Bwana Nestori. Stori kazungumza vitu vingi sana, lakini kimsingi hata yeye mwenyewe alisikitishwa na kauli za Mayele. Yaani na nakiri kabisa Mayele ni kama mwanae. Akaomba radhi kwa niaba yake. Kwa sababu kuna maisha baadaye. Unaweza ukaenda Pyramid huko, hatumuombei ya mkute, lakini you never know. Maisha yakaa hajaenda vizuri. Utataka kurudi Yanga. Ukirudi Yanga unategemea watu wakupokee kwa mikono miwili.
Ngumu.
Na unaweza usirudi yule Mayele watu wanayemjua. Lakini sio kama Miquissone. Miquissone amerudi Simba. Si Miquissone tunayemjua. Lakini hakuondoka kwa ubaya. Mashabiki wa Simba wamemstiri. I'm telling you, kama kiwango anachoonyesha Miquissone angeonesha labda hata Onana mwenyewe au angeonesha labda Ngoma, Ashapewa kila aina ya jina baya duniani.
angepigwa mawe.
Ipe huyu kiukweli Miquissone anazingua, lakini kawekewa, kastiriwa, kwa sababu anakumbuka alichowahi kufanya kipindi cha nyuma na kuondoka kwa ubaya.
Wamemwekea ngao hivi
Ndicho Mayele alichotakiwa kufanya.
Okay. Sasa hapo hapo kuna kitu pia hapa nataka tukiangalia. Ally Kamwe mara baada ya hilo jambo kutokea, of course hakumuattack direct Fiston Mayele, lakini watu tayari walishaanza kuona kile ambacho anajaribu kukifanya. Alipost picha ya Mudathir Yahya akaandika, msimu uliopita, yani 22-23, baada ya mechi 15 za mzunguko wa kwanza wa ligi kuu, Yanga tulifunga mabao 28, pointi zetu zikawa 38. Msimu huu baada ya mechi 15 timu imefunga mabao 36, pointi zetu 40.
Msimu uliopita mabao mangapi?
Mabao 28, msimu huu mabao 36. Sasa shikilia hapo. Akaja akapost post nyingine. Hii alikuwa amemweka Pacome kwenye ile tabulele. Akawa ameandika, katika mechi zote 30 za ligi kuu msimu uliopita tulipata ushindi wa mabao 5 kwenye mechi moja tu dhidi ya Kagera Sugar. Lakini msimu huu katika mechi 15 tumepata ushindi wa mabao 5 kwenye mechi tatu. Shikilia hapo. Akaja akapost picha nyingine tena ya Aziz Ki. Akaandika, baada ya mechi 15 za mzunguko wa kwanza msimu uliopita top scorer wa Yanga alikuwa na mabao 10. Hajamtaja jina. Ameandika, msimu huu baada ya mechi 15 za mzunguko wa kwanza top scorer wa Yanga Mwamba Aziz Ki ana mabao 10.
10.
Ehe. Ukiangalia hizi post zinajaribu kuonyesha kwamba hakuna kitu kimepungua ndani ya timu, zaidi zaidi mambo yameongezeka, na hii ikapigiwa mstari kama inaweza likawa ni dongo kwenda kwa Fiston Mayele.
Kimsingi namuelewa Ali, lakini to be honest, pengo la Mayele linaonekana Yanga, lazima tuwe wa kweli. Pengo linaonekana. Yes, timu inafunga.
Watu wametoa takwimu hapa za mabao.
I understand, naelewa. Lakini muulize shabiki yoyote wa Yanga, tuachane na hili ambalo limetokea hapa kati. Sasa hivi hapa tumlete Mayele anarudi Yanga, kila shabiki wa Yanga atafurahi. Tuseme ukweli. So mimi kilichotokea sitaki kumvua umuhimu wake Yanga. Guys, tunazungumza mchezaji ambaye msimu uliopita akafunga bao 35 kwenye mashindano yote. Tunazungumza top scorer wa ligi, tunazungumza top scorer wa CAF Confederation Cup. You understand? Na kama sio hivyo, kama yale mabao ya CAF yangekuwa yanahesabika kwenye hatua za kwanza, yule sio kawapiga wale wa Sudani sio mabao mangapi?
Kaweka
Kaeka 5 sio kaeka ngapi? Yale yote ukihesabu unakuja kupata mabao 35 kwa msimu.
Overall top scorer.
Hakuna namna utashindwa kummiss huyo mchezaji. Kilichofanyika sasa hivi ni kujaribu kutafuta mabao kutoka sehemu nyingine, lakini bado Yanga Unaona wanahangaika na namba 9. Amekuja Konkoni hapa.
Ola.
Wamemleta Gwede, inakuonesha kwamba bado wanahitaji namba 9. Kwa katika upande wa ubora na mchango wake, I say hicho tusiangalie pembeni. Pengo la Mayele bado lipo na mashabiki wa Yanga bado wanammiss. Lakini kilichotokea kuzungumza zile kauli kinamchafua. Kinamchafua na kinakuwa kinaondoa hali ya upendo kutoka kwa mashabiki kwenda kwa mchezaji mwenyewe Mayele.
Kwa maana hiyo unataka kusema kwamba pengine Mayele angekuwepo katika Yanga hii ingepata zaidi ya hichi inachokipata hivi sasa?
Sure. Inawezekana.
Okay.
Sababu ukiwa na Azizi ambaye amechangamka msimu huu, una Pacome ambaye amechangamka, una Max. Unajua kipindi cha Mayele Yanga haina winga kama Max. Kipindi cha Mayele Yanga hawana kiungo kama Pacome. Kipindi cha Mayele Azizi yuko down. So imagine Mayele angekuwa yuko pale mbele afu una watu watatu nyuma wanamzunguka
Wamemzunguka wote. Bwana mtazamaji wa PMTV, hii ni Sports Replay, na nikukumbushe tu kwamba kwa udhamini mkubwa kabisa wa PMBet kupitia www.pmbet.co.tz ni eneo ambalo pia unaweza ukaingia hapo na kubashiri michezo yako mbalimbali na ukaweza kuweka pia dau lako kupitia kasino ya mtandaoni ambayo inakupa nafasi wewe ya kuweza kushinda fedha na zawadi mbalimbali. Draw kubwa iliyopo hivi sasa ni magari aina ya Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail ndiyo anayokuwa yanatolewa. Hii ni Sports Replay, tuko na HANS RAPHAEL tukiendelea kupitia yale ambayo yametokea kwa wiki nzima, lakini jambo kubwa zaidi ambalo lilitikisa tunaweza tukasema ni masuala ya Fiston Kalala Mayele. Hii leo tumeibua jiwe, tumeua ndege wawili kwa jiwe moja, kwa maana ya kwamba mitandaoni na headache yote tumeichanganya pamoja ili kuweza kupitia vile vitu ambavyo pia vilizungumzwa zaidi katika mitandao ya kijamii.
Kwa jiwe moja ya.
Sasa katika kwenda kufunga issue ya Mayele, kumekuwa kuna kauli ambazo zinaendelea hivi sasa. Watu pengine wakijaribu kufikiri urejeo wa Mayele Tanzania, lakini si ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Kuna uwezekano wa Mayele kutua klabu kama Simba, to be specific,
Kwenye mpira lolote linawezekana, lakini unajua mimi ni ukiachana na mambo mengine nafuatilia sana transfer sana sana sana, na vyanzo vikubwa sana vya kujua nini kinaendelea kwenye dirisha la usajili.
kwenye uhalisia? Okay. Yeah.
Njia sahihi labda ya Simba kumsajili Mayele sasa hivi ni Mayele kukubali kupunguza mshahara wake,
Okay.
na njia sahihi ya Mayele labda kwenda Simba ni Pyramid kukubali kuvunja mkataba wake. Yule bado ana mkataba Pyramid.
Yeah.
So ili umpate lazima uvunje ule mkataba. Uliona jinsi ambavyo issue ya Miquissone iliwasumbua kuvunja ule mkataba.
Yeah, sana. Yeah.
So ukienda Uarabuni kwa watu ambao wametumia kwa ni issue.
Hata issue ya mshahara pia ilikuwa ni issue.
Mayele amesajiliwa na Pyramid kwa 1 billion point 8. Bilioni 1.8. So ukienda kwa Pyramid wataangalia huyu mchezaji amecheza mechi 13 this season, amefunga mabao 5. Performance yake sio mbaya.
Yeah.
Katika mechi 4 za mwisho amecheza dakika zote 90. So performance yake sio, ni mchezaji muhimu. So bado wanamhitaji. Kwa hiyo njia sahihi ya wewe kutaka kumchukua ni kulipa pesa wanayotaka wao ili wakuuzie kama walivyomnunua Yanga. Alafu sasa Mayele analipwa pesa nyingi sana sasa hivi. Njia sahihi ya wewe kumtaka na ukampata ni kupanda dau la Pyramid.
Yeah.
Kitu ambacho sioni kama kuna klabu yoyote Tanzania inaweza kuafford.
Kwa maana nyingine Hans, Mayele bado ana umuhimu Pyramids.
Si ndio? Bado na performance ya Mayele sio mbaya Pyramid. I don't know kwa nini watu wanasema amefeli.
Yeah.
Ni mechi 13 ni mabao 5. Mechi 4 za mwisho kacheza dakika zote 90. Sisi mchezaji unasemaje amefeli?
Okay.
Kwa sababu kuna mchango zaidi ya kufunga.
Yeah, kuna mchango wa mshambuliaji zaidi ya kufunga.
Of course, kwa sababu nikija kuangalia hata profile pia wachezaji walioenda kwenye mataifa ya Afrika kutoka Pyramids ni wachezaji wanne tu ambao walikuwa wanacheza kwenye timu zao. Beki namba 3 wa Morocco yule Blati Toure, kiungo wao wa Misri.
Yeah, Toure, yeah, ni mnani Burkinabe.
Burkina japo alicheza mechi moja akapata majeraha, lakini hii inaonyesha kwamba Mayele ni moja kati ya spishi chache bora ndani ya Pyramids.
Yeah. For sure. Yaani kwenye issue ya quality uwanjani, brother Mayele anajua mpira. Yaani tuache unafiki.
Okay.
Kinachomharibia Mayele ni mdomo. Bas.
Bwana Ashraf anasema kinachomharibia Mayele ni mdomo, lakini kwa mpira no doubt, anaujua mpira. Bwana, hayo ndio ambayo yalikuwepo ndani ya mtandaoni, lakini vile vile katika headache tukijaribu kupitia swala la mshambuliaji Fiston Kalala Mayele, lakini hapa tukigusia yale ambayo yalizungumzwa katika mitandao ya kijamii, lakini vile vile tukiweza kuangalia masuala mbalimbali ikiwemo tetesi za yeye kuweza kurejea Tanzania, kwa maana ya kwamba Simba kuanza kufanya kuchokoza mara baada ya kuona uwezekano baada ya haya yaliyotokea, lakini vile vile tukizungumzia kukosekana kwake, utofauti wa Dar es Salaam Young Africans ya msimu uliopita pamoja na msimu huu. Hans, kuna kitu tunaita firebox. Of course hapa ni unachagua namba mbili, kuna namba mbili na unachagua namba moja ambayo itakuwa inakupa swali unatakiwa ulijibu. Kwa kuna maswali mawili, kila swali lina namba yake.
Yake.
Kati ya namba 8 na namba 10 katika mpira wa miguu ambao pengine unaweza kuwa ndio mchezo wako pendwa zaidi, namba gani unaikubali zaidi?
Namba 10.
Kwa nini?
Namba 10 kwa sababu ni chachu ya ubunifu wa timu. Ndio maana nawahusudu sana namba 10 wengi duniani. Napenda sana Bruno, napenda sana KDB, napenda sana Aziz Ki, Chama. Kwa namba 10.
Namba 10. Okay, sawa. Bwana, katika namba 10 hapa maswali yote mazuri. Robertinho na Benchika, nani bora? Swali linasema hivyo tu, Robertinho na Benchika.
Unajua Robertinho tumemwona kwa muda mrefu. Benchika akiwa na Simba ni sio muda mrefu, ni muda mfupi. Lakini kimsingi lazima kuna kitu tushakiona.
Ni jambo gumu kwa watu. Najaribu kuangalia Robertinho hapa hapa Benchika. Of course, na hapa lazima anazungumziwa akiwa ndani ya Simba, maana huko kwingine sawa utasema Benchika, huko kwingine utasema
Ndani ya Simba. Kwa nilichokiona mpaka sasa hivi nadhani Robertinho is the best.
Okay.
Robertinho is the best.
Kwa nini? Kwa ulichokiona mpaka sasa hivi. Of course, japo umeshatoa hiyo caution kwamba tumemwona kwa muda mfupi, lakini kuna kitu gani hasa?
Yeah. Nimewahi kuiona Robertinho anaitengeneza Simba shindani kuliko hata ya msimu huu. Robertinho na Simba yake ya msimu uliopita kuanzia Januari kuja mwezi wa 7 ilikuwa ni Simba nzuri sana. Ndio ile Simba ambayo ilifunga Wydad, ndio ile Simba ambayo ilienda away dhidi ya Wydad papatu papatu, poteza 1-0.
Yeah, kwa penalty.
Ndo ile Simba iliyomfunga Yanga kwenye dabi baada ya muda mrefu bila kushinda dabi. Pressing waliofanyiwa mpaka Nabi akaongea Kiswahili ile game.
Yeah, nakumbuka na waandishi wa habari, yeah.
Sio kama unakumbuka. Kimsingi sasa hivi shabiki anaweza akakwambia Benchika kwa sababu ndo yupo. Yaani kimsingi kwangu mimi namhusudu sana Robertinho.
Kuna namna wanatofautiana katika mbinu.
Well, yeah, ipo namna.
Nadhani pressing ya Robertinho ilikuwa ni bora kuliko ya Benchika. Pressing ya Robertinho ilikuwa ni bora sana. Na tuliona the best out of Sadio Kanouté chini ya Robertinho kuliko Benchika. Ile pressing ya maana. Tulimwona Mzamiru wa moto chini ya Robertinho, sio ya Benchika. Yaani ukitaja Mzamiru msimu uliopita ni moja kati ya hao wachezaji bora wa Simba. Kibu Denis amekuwa Kibu chini ya Robertinho, sio Benchika. So na maana yangu kwambia Robertinho ni bora kuliko Benchika kwa hichi ambacho kimefanya. Sema ilifika hatua mambo yakawa sio mambo, ambacho pia tunaona bado kinaendelea chini ya Robertinho kwamba bado timu haijatengamaa.
Chini ya Benchika.
Kwa hiyo inawezekana kuna tatizo chini ya Kape.
Chini ya Benchika kuna kitu bado hakijatengamaa.
Yeah. Bado kuna kitu. Kwani unaiona Simba imekaa sawa? Bado.
Okay.
So kwangu mimi Robertinho.
Ambacho ni kitu gani ambacho unahisi sasa hakijakaa sawa?
Nadhani Simba bado wana struggle na chemistry. Lakini pressing yao bado haijawa ya maana sana. Kwa jana nilikuwa naangalia mechi ya jana. Pressing ya Simba yani inawezekana haizingatii miko ya pressing inavyotakiwa kuwa.
Okay.
Kitendo cha washambuliaji watatu wote kwenda kumfuata mtu mwenye mpira ni makosa makubwa sana. Kwa sababu yule mtu akiwa na ability ya kupitisha ule mpira ukafika kwenye midfield tayari Ameikata timu.
ameikata timu nzima.
Yaani kuna watu wengi sana. Ndio maana jana ulikuwa unaona JKT wanaweza kufika kiurahisi kwenye nani ya Simba.
Wamefika sana kwenye lango la Simba.
Watu watatu Saido, Kibu Denis, Chama. Pressing yao haikuwa sawa. Tukiwa tunafanya pressing tunagawana majukumu. Mmoja atakwenda kumfuata mwenye mpira, kumharass. Mwingine atakata mrija wa pasi unless yani kwamba huyu mtu akifanikiwa kutoka ile, akimtoka yule mtu anaenda kumharass, basi asipate mwanya sahihi wa kupiga pasi. Sio kama tunaelewana?
Yeah.
Kama ni watatu, mwingine atakaa kama shadow man au cover man. Mtu kivuli, kwamba pasi imepotea pupupu, yeye ndo ataipata wa kwanza. Yani, kwa hiyo wale watatu wakienda, kila mtu ana kazi yake kwenye pressing. Lakini kimsingi kitendo cha wale watatu kuwa wanamfuata mtu mmoja ni makosa makubwa sana.
Yawezekana swala la umri likawa linaingia hapa, kwa maana ya kwamba Saido mwenye miaka 37 sijui 38, una Chama mwenye miaka 32. Inawezekana swala la umri linaweza likawa linaingia hapa, ukiachana Kido ambaye inasemekana na miaka 24.
Inawezekana pia inachangia. Inawezekana pia. Lakini kimsingi kilichotokea kwa Robertinho kwa siku za tunazungumza msimu huu kabla ya kufukuzwa, inaonekana hakina mabadiliko sana hata chini ya Benchika. Bado kipo. Simba bado haijakaa vizuri. Kimsingi, unajua nikizungumza hivi shabiki wa Simba anaweza akasonya. Lakini akikaa pembeni anasema jamaa linazungumza ukweli. Mashabiki wa Tanzania wanapenda sana kuziprotect timu zao. Yaani anahisi ukizungumza ukweli ni kama unaisema timu, lakini unazungumza ukweli.
Yawezekana tusitegemee pia hata mabadiliko makubwa sana katika ligi ya mabingwa tofauti na msimu uliopita.
Huwa wana react Simba kwa mashindano ya kimataifa. Mimi na heshima kubwa sana na Simba ya kimataifa. Yaani sipendagi kumaliza maneno. Sipendi. Simba ilikuwa ina struggle msimu huu vibaya mno. Unakwenda kupata sare na Al Ahly away bro.
Yeah.
Sare away. Tena alikachomoa dakika za salama, sio alikuwa Karaba yule. Kwa hiyo kimataifa sipendagi kumaliza sana maneno kwa Simba. Sipendi kabisa.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana Hans.
Nashukuru pia.
Imekuwa wakati poa kupiga story mbili tatu na wewe, naamini pia haiwezi ikawa mara ya mwisho kukutana. Bwana mtazamaji wa PMTV, hii ni Sports Replay. Tulikuwa hapa na HANS RAPHAEL yeye akiendelea kutupa yale madini juu ya masuala machache ambayo tunakuwa tumeyachagua kuyagusia kwa takribani wiki nzima. Bwana, nikushukuru wewe ambaye ulikuwa ukitufuatilia, lakini kumbushe tu www.pmbet.co.tz ni eneo bora kwako kuweza kubadilisha maisha yako kupitia mkeka ambao unaweza ukatandika wa mechi, lakini vile vile kupitia kasino ya mtandaoni, yani live casino, ukajishindia fedha na zawadi mbalimbali yakiwemo magari. Promotion kubwa kabisa Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier. Bwana, kuvunjika kwa leo sio mwisho wa uhunzi.
Kukunjwa kwa jamvi sio mwisho wa stori. Sisi tutakutana tena hapa wiki ijayo, tutakuwa na nani? Endelea kufuatilia Sports Replay ya PMTV. Asante sana Juma Shaban, mwandaji wa kipindi hichi, lakini vile vile Mohamed Nyoni nyuma ya kamera. Uwe na wakati mwema.